Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe, wana wa Mungu. Karibuni tena katika mwendelezo wa masomo na mafundisho yetu kutoka huduma ya Ufunuo wa Imani. Na leo ni mwendelezo wa mwanadamu Yesu Kristo sehemu ya 6. Leo ni mwendelezo wa mwanadamu Yesu Kristo sehemu ya 6. Katika sehemu iliyopita tuliona kuwa Yesu alifufuka kwa kuamini neno la Mungu ambalo liliandikwa kwa ajili yake. Nguvu ya ufufuo ilikuwa ndani ya neno la Mungu. Zaburi sura ya 16 mstari wa 10, maandiko yanasema, maana hutakuachia kuzimu nafsi yangu, wala hutamtoa mtakatifu wako auone uharibifu. Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 31 hadi 32. Yeye mwenyewe akitangulia kuyaona haya alitaja habari za kufufuka kwake, ya kwamba roho yake haikuachwa kuzimu, wala mwili wake haukuona uharibifu. 32. Yesu huyo Mungu alimfufua, na sisi sote tu mashahidi wake. Tuliona pia kuwa Yesu ndiye mzaliwa wa kwanza wa kanisa. Hapo tuliona kupitia Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 18 na Ufunuo wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 5 pamoja na Warumi sura ya 8 mstari wa 29. Yeye ndiye mfano wetu. Kadri ya alivyozaliwa yeye kutoka kwa wafu, ndivyo na sisi tunavyozaliwa kutoka kwa wafu. Hiyo ni Warumi sura ya 6 mstari wa 4 hadi wa 6 na Warumi 10 mstari wa 6 hadi wa 10. Tuliona kuwa Yesu alifufuka kama mwanadamu, mwili, nafsi na roho. Roho yake ilipotoka kwa wafu, alikuja akivaa mwili wake uliokuwa kaburini na akawa hai tena akatoka kaburini. Ukisoma Luka sura ya 24 mstari wa 5 hadi wa 8, maandiko yanasema, nao walipoingiwa na hofu na kuinama kifudifudi hata chini, hao waliwaambia, kwa nini mnamtafuta aliye hai katika wafu? Hayupo hapa, amefufuka. Kumbukeni alivyosema nanyi alipokuwa akali Galilaya. Akasema, imempasa mwana wa Adamu kutiwa mikononi mwa wenye dhambi na kusulubiwa na kufufuka siku ya tatu. Wakayakumbuka maneno yake. Kwa hiyo Yesu alifufuka na mwili wake kama mwanadamu kamili mwenye mwili, nafsi na roho. Lakini pia kitabu cha Yohana sura 20 mstari wa 19 hadi 20. Ikiwa jioni, siku ile ya kwanza ya juma, pale walipokuwapo wanafunzi, milango imefungwa kwa hofu ya Wayahudi, akaja Yesu akasimama katikati, akawaambia, amani iwe kwenu. Naye akiisha kusema hayo, akawaonyesha mikono yake na ubavu wake. Basi wale wanafunzi wakafurahi walipomwona Bwana. Hata pale ambapo wanafunzi wake walikuwa na mashaka, ilimbidi athibitishe kuwa ni yeye mwenyewe mwanadamu, wala sio mzimu. Ukisoma kitabu cha Luka sura 24 mstari wa 36 mpaka 40, maandiko yanasema, na walipokuwa katika kusema habari hiyo, yeye mwenyewe alisimama katikati yao akawaambia, amani iwe kwenu. Wakasituka, wakaogopa sana, wakidhani ya kwamba wanaona roho. Akawaambia, mbona mnafadhaika? Na kwa nini mnaona shaka mioyoni mwenu? Tazameni mikono yangu na miguu yangu, ya kuwa mimi mwenyewe. Nishikeni, shikeni muone ya kuwa roho haina mwili na mifupa kama mnavyoniona mimi kuwa nayo. Na baada ya kusema hayo, aliwaonyesha mikono yake na miguu yake.
Hapo unaona Yesu alikuwa anawadhihirishia kuwa ni yeye mwenyewe ana mwili, nafsi na roho kama wanadamu wengine, yeye sio mzimu. Hata walipokuwa hawaamini, ilimbidi kuwathibitishia zaidi ili waamini kuwa yeye ni mwanadamu. Ukisoma Luka sura 24 mstari wa 41 43. Basi walipokuwa hawajaamini kwa furaha huku wakistaajabu, aliwaambia, mna chakula chochote hapa? Wakampa kipande cha samaki wa kuokwa, akakitwaa akala mbele yao. Yesu alikula chakula ili kuwadhihirishia kuwa yeye ni mwanadamu kama wanadamu wengine. Ilibidi Yesu hata kuvua nguo zake mbele ya wanafunzi wake ili tu waweze kuamini kama ni yeye mwenyewe amefufuka akiwa na mwili wa kwake. Yohana sura 20, 26, 29. Basi baada ya siku ya 8 wanafunzi wake walikuwamo ndani tena na Tomaso pamoja nao. Akaja Yesu na milango imefungwa, akasimama katikati, akasema, amani iwe kwenu. Kisha akamwambia Tomaso, lete hapa kidole chako uitazame mikono yangu, ulete na mkono wako utie ubavuni mwangu, wala usiwe usiyeamini, bali aaminie. Tomaso akajibu akamwambia, Bwana wangu na Mungu wangu. Yesu akamwambia, wewe kwa kuwa umeniona umesadiki, waheri wale wasioona wakasadiki. Kwa hiyo pasina shaka yeyote ile, Yesu alifufuka kama mwanadamu akiwa na mwili, nafsi na roho. Lakini kuna tofauti ya tabia ya mwili wa Yesu kabla ya kufa na baada ya kufufuka. Mwili wa Yesu baada ya kufufuka, tunaona anawatokea wanafunzi wake na milango ikiwa imefungwa. Hii haikufanyika kwa bahati mbaya, ilifanyika ili tuweze kuelewa mwili wake baada ya kufufuka. Kitabu cha Yohana sura ya 20 mstari wa 26. Basi baada ya siku 8 wanafunzi wake wakalimo ndani tena na Tomaso pamoja naye. Akaja Yesu na milango imefungwa, akasimama katikati, akasema, amani iwe kwenu. Mwili wa Yesu baada ya kufufuka alivaa mwili wenye utukufu ambao katika mwili huu hakuna kikwazo cha mada, hauwezi kuzuiliwa na mada. Ndio sababu aliweza kuingia milango ikiwa imefungwa. Tuliona kuwa chochote alikifanya Yesu katika kufa, kuzikwa na kufufuka, alifanya kwa ajili ya mwanadamu. Hakufanya kwa ajili yake, alifanya kwa ajili yetu. Alikufa kwa ajili yetu, alizikwa kwa ajili yetu, pia alifufuka kwa ajili yetu. Yeye amekuwa mzaliwa wa kwanza ili awe yote katika yote. Yesu ametuonyesha mfano wa miili yenye utukufu ambao sisi sote tuliamini tunaitazamia. Moja ya siku hizi chache tutavaa miili yenye utukufu, tutakuwa kama Kristo aliye sasa katika mwili wenye utukufu. Waefeso sura ya kwanza 13 hadi 14. Nanyi pia katika huyo mmekwisha kulisikia neno la kweli, habari njema za wokovu wenu, tena mmekwisha kumwamini yeye na kutiwa muhuri na Roho yule wa ahadi aliye Mtakatifu. Ndiye aliye arabuni ya urithi wetu, ili kuleta ukombozi wa milki yake kuwa sifa ya utukufu wake. Ukombozi unaozungumziwa hapa ni ukombozi wa miili yetu. Roho Mtakatifu ni hakika wetu kuwa lazima tutabadilishwa miili yenye utukufu. Ukisoma pia Wafilipi sura ya 3 20 hadi 21, maandiko yanasema, kwa maana sisi wenyeji wetu huko mbinguni, kutoka huko tena tunamtazamia Mwokozi Bwana Yesu Kristo, atakaye ubadili mwili wetu wa unyonge upate kufanana mwili wake wa utukufu, kwa uweza ule ambao kwa huo aweza hata kuvitiisha vitu vyote viwe chini yake. Kristo alifanyika malimbuko yetu. Yeye ni tunda la kwanza la miili yenye utukufu. Lakini pia ukisoma Wakorinto wa kwanza sura ya 15 20 hadi 23, maandiko yanasema, Lakini sasa Kristo amefufuka katika wafu, limbuko lao waliolala. Maana kwa kuwa mauti ililetwa na mtu, kadhalika na kiama ya wafu ililetwa na mtu. Kwa kuwa kama katika Adamu wote wanakufa, kadhalika na katika Kristo wote watauishwa. Lakini kila mmoja mahali pake, limbuko ni Kristo, baadaye walio wake Kristo atakapokuja. Yesu aliondoka akiwa na mwili wake kama mwanadamu kamili. Ukisoma Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 9 hadi wa 11, akiisha kusema hayo, walipokuwa wakitazama, akainuliwa, wingu likampokea kutoka machoni pao. Walipokuwa wakikaza macho mbinguni, yeye alipokuwa akienda zake, tazama, watu wawili wakasimama karibu yao, wenye nguo nyeupe, wakasema, enyi watu wa Galilaya, mbona mmesimama mkitazama mbinguni? Huyu Yesu aliyechukuliwa kutoka kwenu kwenda juu mbinguni atakuja jinsi hiyo hiyo mlivyomwona akienda zake mbinguni. Kiti cha enzi mbinguni amekalia mwanadamu Yesu Kristo. Mathayo sura ya 28 mstari wa 18, Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Matendo ya Mitume sura ya 7 mstari wa 56, akasema, tazama, naona mbingu zimefunguka na mwana wa Adamu amesimama mkono wa kuume wa Mungu. Mpaka sasa hatujaona Yesu kukutana na shetani sehemu yoyote ile. Je, ni lini Yesu alikuwa na ugomvi na shetani na ilikuwa ni wapi? Usikose kufuatilia sehemu zijazo za somo hili ili uweze kufahamu mengi kuhusu mwanadamu Yesu Kristo. Umebarikiwa na Bwana. Imeandaliwa na Pastor Shadrack Lugala wa kanisa la Grace and Truth International Church lililoko Ukonga, Mombasa, Dar es Salaam. Wasiliana na Pastor Shadrack Lugala kwa simu namba 0657728247, 0657728247, na imesomwa kwenu nami Paul Mtunda kutoka huduma ya Ufunuo wa Imani. Mungu amekubariki. Tukutane katika mwendelezo wa mwanadamu Yesu Kristo sehemu ya 7.